Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana, kupitia app yake kule ameweza kuandika bwana stori nyingi kweli kweli, na sisi tutakusogezea zote pasipo kuacha hata moja.
Amerudi kwa kasi kweli.
Amerudi kwa kasi kweli, wanasema kwamba kazi imeanza, masaa yameenda.
Unajua ni watu miongoni mwa watu ambao wanaonekana wanafanya kazi sana sasa hivi halali mdada huyu. Eh? Muda wote yani yeye ni taarifa, taarifa anaandika hivi na hivi na hivi. Analala muda umeenda sana.
Mara
Wapambanaji inatakiwa uwe hivyo. Unaambiwa mpambanaji inabidi upambane masaa yote mpaka utakapo make. Eh? Utapumzika. Kuna vile vimeme utaka vimeandikwa fanya kazi kama mtumwa ili bado ujishi kama mfalme. Kwa hiyo huku mwanzoni unakuwa unajitafuta, fanya kazi sana kwa kujituma ili baadaye ukishapata matunda sasa, sema sasa hivi napumzika, naachia vijana, fanyeni kazi nini hivyo, afu nakuwa tunakula tu pesa. Kwa Mange anafanya kazi sana kiukweli, anafanya kazi.
Sasa bwana ameweza kuandika hapa stori kuhusiana na Muna Love, ndo mtu ambaye ameanza naye, na kichwa cha habari kinasema Muna sio mzima.
Sawa? Sawa?
Kivipi?
Okay.
Anasema kwamba jamani, mimi Muna ananiuzi sana,
Anamkira.
jamani, mimi Muna Love ananikwaza sana. Hivi kwanza, kabla tujasoma habari ya Mange Kimambi, Muna Love anaendeleaje?
Mnalove anaposti kama kawaida kila siku anaposti
Kutubu.
lakini jana pia aliweza kuposti vitu vingine. Nadhani kuna tutaletea, kuna vitu aliandika kuhusiana na location yake inaonyesha iko Spain, katika mji wa Barcelona.
Okay.
Watu wanadai kwamba ameenda kwenye matibabu kule kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa, vitu kama vile. Yeye ndivyo maelezo yake yanavyosema yuko kule Spain.
Sasa hapa bwana anasema kwamba yani jamani, mimi Muna Love ananikwaza sana. Mange Kimambi sasa huyo anasema yani sasa hivi ka change subject kabisa kutoka kwenye surgery alizozifanya mpaka mambo ya Mungu. Before alikuwa anatafuta kiki kwa kutumia surgery, sasa hivi anatafuta kiki kwa kutumia mambo ya Mungu. Anasema yani badala ashare na watu alichokipata sasa hivi bado yeye hataki wajue, instead ka change subject kabisa. Muna sio mzima.
Lakini yeye alisema hivyo kwamba na hizi picha ambazo anaziposti sasa hivi sio picha zangu za sasa hivi, yani za surgery, ni picha ambazo zilikuwepo kitambo. Na anasema kwamba nikishamaliza, nikishakaa sawa, nitarudi na nitapostia niwaambie kilichonikuta, na nitaposti picha ambazo zote zile ambazo hali niliyokuwa nayo, vitu kama vile. Kwa hiyo Mange anataka anamspeed, anamlazimisha kwa muda huu ndo afanye kile kitu, lakini anasema kwamba si bado hajapona, hawezi kufanyaje kuelezea. Mange aliweza kuelezea Mnalove kwamba nikishapona nitakuja niwapostie na nitaelezea kila kitu nikishakaa sawa kabisa kwa 100%.
Anasema kwamba na wala hayuko Spain kama ambavyo anasema, yuko hapo hapo Dar es Salaam.
Lakini sionekana airport pia.
Alionekana yapata anaenda Takei, labda ashagarudi. Labda ashagarudi.
Kwa sababu toka nenda.
Anasema kwamba kwanza alilazwa Aga Khan, unaambiwa bili ikawa kubwa, hela ya kulipa akawa hana. Aga Khan wakashindwa kumrelease mpaka alipe bili. So ikawa wanavyozidi kumhold ndo bili inavyozidi kuongezeka. Alikuwa anatamani aombe hata mchango, ila ndo hivyo sasa hana tu uwezo. Sijui hata kama Aga Khan wamesha mrelease au kama anaposti akiwa hapo hapo, ila unaambiwa anadaiwa na Aga Khan.
Kwamba anadaiwa pesa ndefu
Anadaiwa pesa ndefu
kulingana na Mange Kimambi.
kulingana na Mange Kimambi.
Sawa?
Na anadai kwamba huenda hata bado yuko Aga Khan, lakini hamna, Aga Khan ameshatoka sababu alionekana yuko airport.
Kwa sababu inaonekana airport ya, kwa sababu kama mtu ameshatoka na airport unamfanyia hadi watu wakamfanyia ma interview vitu kama vile. Kwa hiyo hayupo pale sasa hivi.
Hawakumfanyia interview bwana, walimnasa, ni mnasa tu kwa picha za umbea akiwa anaondoka.
Alipiga akiwa anaondoka. Okay. Yeah. Kwa maana yake wameshamwachia sasa.
Ila airport jamani, yaani hata wafanyakazi wa airport unakuta umbea.
Hamna pale, unajua kuna waandishi wa habari wengine ambao wanabaki pale wanazegazega tu, yani wapo pale wa kutosha. Yaani wapo tu wanazengia. Kwa mfano hiyo Julius Nyerere International Airport lazima wapo watu wengi sana.
Kwa sababu kwamba Muna ndo maana hakuwezekana. Kwa sababu kwamba Muna Love ndo maana hakuwezana na Lulu au Wema. Muna Love ni muongo muongo sana. Sidhani kama Muna Love anajua hata kusema ukweli. Sidhani.
Mange bana.
Na by the way, bado anaumwa ila sio serious kama kipindi cha nyuma. Sasa ana maana gani kuweka hayo matagi ya Spain na mtu hayuko Spain? Alafu Mnalove afunguke na Raytox bwana. Hata kama nimekukwaza, funguka na Raytox. Nakupendaga ila sometimes unaboa kweli.
Akafanyiwa interview tena akahojiwe
Na Mange Kimambi hapa.
naenda akahojiwe akafunguke A to Z kwamba imekuwaje, imeenda wapi. Lakini anaonyesha location yake, yuko nje, yuko zake huko Spain, Barcelona. Huenda kweli yuko vile, lakini Mange akwambia yuko huku, yuko Tanzania. Acha sasa sisi tuamini tunayo muhusika, kwa sababu yeye anasema kwamba nipo kwenye matibabu, naendelea kufanya matibabu mengine, nikirudi atakuja aelezee chote na ataposti picha alivyokuwa na sivyo alivyo. Lakini Mange anasema kwamba yuko hapa hapa jijini Dar es Salaam, anaposti akiwa kwenye kachumba kadogo amejibana, anaposti kwamba location anaonyesha pale ni Spain, Barcelona.
Kumbe yuko mjini.
Kwa sababu aliposti mwanzoni kabisa kule kama wiki moja hivi na sehemu iliyopita, aliposti akionyesha yupo Qatar Airport, International Airport, baadaye akaja akaonyesha kwamba ameshafika Spain. Kwa hiyo huwezi jua
Labda anakuwa anasafiri huko pale pale tu.
kama ni kubadilisha location, now Spain, now I'm in Dubai, unabadilisha location mara kwenye nini, vitu kama vile hawezi kujua.
Qatar Airport.
Lakini hadi wahusika wenyewe atakuja kusema au atakapokuja kumuona anatoka tena Spain au airport kule Spain, ndio utajua kwamba okay, kumbe mshikaji alikuwa, kumbe dada alikuwa Spain, alafu Mange atuambie hivi na hivi, tutajua kwa sababu yeye mwenyewe mkuta anaishi na Mange hapo, anaiona kila kitu, anafuatilia kiundani zaidi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu alivyomkana mama yake live ndo nilijua kabisa na matatizo ya akili kichwani mwake. Anasema kwamba na inawezekana kabisa akilini mwake kuna shida big time. Alimkana mama yake.
Sijui
Huyu anasema kwamba na yule mumewe je, kipindi kile cha Shilawadu. Kwa sababu kwamba dada Mange huyu Mnalove hakuwa anaumwa, alikuwa anatafuta kiki tu.
hata kugua hata kumwa umu. Lakini niliona kule walimposti tumbo lilikuwa limeshaharibika sana ise, alikuwa anaumwa hadi mwenyewe akaja akasema kwamba aliyemposti akamwambia, jamani, naomba unipumzishe, nipo kwenye hali mbaya, sio vizuri kunianika hivi.
Anaumwa bwana.
Alikuwa anaumwa, hiyo alikuwa anaumwa kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.